Ubalozi wa Canada nchini ukishirikiana na Wizara ya Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto umezindua mpango wa uzazi salama na afya ya mtoto utakaogharimu takriban shilingi bilioni 114. Mpango utatekelezwa na mashirika matano ya afya ya Aga Khan Foundation, Amref, Care Canada, World Vision na Plan International. Mpango huo utawanufaisha wanawake katika mikoa ya Tabora, Mwanza, Simiyu, Rukwa na Kigoma, ukilenga kuboresha na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Akizindua mpango huo, waziri wa wizara hiyo, Ummy Mwalimu, ameushukuru ubalozi wa Canada kwa jitihada zao kwa kushirikiana na serikali katika kuboresha sekta ya afya.
Sasa hivi Tanzania inakadiriwa kuwa na idadi kubwa ya vifo vitokanavyo na uzazi, kama katika kila wanawake 100,000 wanafariki wanawake 556. Kwa lengo letu ni kutaka kupunguza vifo hivi.
Lakini bila fedha hizi kama Tanzania wenyewe kama serikali.
Na ndio maana jambo kubwa ambalo nimesisitiza hapa, wakati tunapewa msaada na wenzetu, lakini sisi wenyewe kama serikali pia tumechukua hatua kwa kutenga rasilimali zetu za ndani. Nilikuwa nasema kwa mfano katika huduma za uzazi wa mpango, mwaka juzi tulitenga bilioni 5, mwaka huu tumetenga bilioni 14, na hela hizo tumeshaanza kupata kutoka hazina.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Josephat Kandege, amesema serikali na mashirika hayo yana wajibu kuhakikisha fedha hizo zinatumika ipasavyo ili kupunguza vifo vya uzazi.
Ndio maana tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba pesa hizi zinaenda kufanya kazi iliyokusudiwa ili tuweze kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi kwa kina mama na watoto. Kama ambavyo nimesema katika taarifa yangu, mimi mwenyewe nilishuhudia ikitokea kwamba mama mjamzito anafariki, si kwamba eti ni kwa sababu ya makosa yake, lakini sisi kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba vifo hivi tunavipunguza, tena si kwa wakati mwingine, ni kwa sasa hivi. Ndio maana hata Mheshimiwa Waziri amesisitiza kwamba ni vizuri hili jambo tukalifanya mapema. Kwa hiyo sisi ambao tunaenda kutekeleza, ni wajibu wetu kufuatilia kuhakikisha kwamba pesa hizi zinaenda kufanya kazi.
Awali, balozi wa Canada Ian Miles alibainisha kuwa lengo la mpango huo ni kuboresha afya ya mama na mtoto katika mikoa hiyo mitano yenye changamoto.